Tunapoulaza mwili wa mtoto wetu huyu hapa, tujalie tujue kwamba utamfufua pamoja na wote waliofariki katika Bwana kuurithi uzima wa milele.
Jumamosi Novemba 16 mwaka 2024, mtoto Faith Matia Levi mwenye umri wa miaka 5 amepumzishwa katika nyumba yake ya milele eneo la Bukandwe, wilaya Magu, mkoani Mwanza.
Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini.
Faith ambaye ni mtoto wa katibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza alizaliwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2019 na umauti ulimkuta tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure.
Faith Matia Levi alianza kujisikia vibaya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024, ndipo alipokimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure, ambapo umauti ulimkuta akisumbuliwa na tumbo.
Ibada ya mazishi imefanyika katika kanisa la KKKT Ushirika wa Imani jijini Mwanza, ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini, serikali, siasa, mila, ndugu, jamaa na marafiki wa familia ya Matia Levi.
Ni kweli kifo huwa kinaleta huzuni na simanzi, lakini kwa upande wa Mungu kifo ndio njia ya kuenda kwa Mungu wetu. Maandiko matakatifu yanasema hakuna mtu atakayemwona Mungu pasipo kupitia kifo.
Ni kazi ya Mungu, haina makosa na hukumu ya Mungu huwa haina rufaa. Tuendelee kumtumaini yeye na Mwenyezi Mungu awape faraja. Asante sana.
Faith ikatembee kama imani katika mioyo ya familia, na hakika iko asubuhi njema inakuja, tutamuona binti yetu na katika furaha iliyokuwa kubwa.
Tuendelee kuwa na imani, tumshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi yake amemchukua katika umri huu. Tuliopo tuendelee kuwa na imani kwa sababu wote ni wasafiri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoa pole sana, watumishi wote wanatoa pole sana.
Naomba kumwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu na uvumilivu na amani mioyoni mwao, lakini tumwombee pia mtoto wetu amweke mahali pema peponi.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, nimesimama hapa kutoa pole sana kwa familia ya ndugu yetu Matia Levi.
Kwa hivyo nikupe pole, Mwenyezi Mungu anajua jinsi gani atawapa faraja.
Faith kama ilivyo jina lake atakumbukwa kwa mengi, lakini muhimu ni kama anavyoeleza baba yake ndugu Matia Levi.
Faith alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananifundisha kusali, kwa sababu muda mwingine mimi nafika tu pale nachukua chakula naanza kula, akigundua anasema baba hujasali. Haya bana mikono, sema baba yetu. Kwa hiyo amenisaidia sana kwenye imani. Kwa hiyo naamini huko mbeleni kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataridhia, nitaamua kuwa mchungaji ili niendane na Faith. Nitamwandikia barua lakini. Kazi yangu ina ugumu. Mheshimiwa Mongella amesema kwamba mimi napenda, katika kosa ambalo ninalo ni la kulala kazini na napenda sana kuwa busy, lakini ni kwa sababu ya majukumu. Lakini pia Mheshimiwa Mongella umenisaidia, mama amesikia, kwa hata nisiporudi anakuwa anajua niko kazi. Mama, nadhani umesikia. Ameongea Mheshimiwa Mongella ambaye amekataa ubabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM Taifa ameridhia mimi nisiwe narudi nyumbani. Kwa hiyo na mama amesikia, atanisamehe ili na maeneo mengine yote niendelee kuwa imara. Niwashukuru wote kwa kweli, siwezi kuwataja mmoja mmoja, lakini wote mimi nitakachofanya mimi nitawaombea, sina lingine. Asanteni sana. Na kwa safari yangu ya kuelekea kuwa mchungaji naanza rasmi. Kwa hiyo nitafunga niwaombee wote ambao mmeshiriki pamoja nami na niwatakie kila la heri. Asante. Ila nikiwa mchungaji nitakuwa narudi nyumbani.
Asante sana baba wa familia kwa neno hilo la shukrani.
Umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza na imani umeilinda. Mtoto mzuri Faith, pumzika kwa amani, daima tutakukumbuka.
Naipa pole sana familia, wazazi na watu wote ambao wameguswa na msiba huu, ili Mwenyezi Mungu pekee aweze kuwapa subra katika kipindi hichi kigumu.
Mimi ni GB Pazo, hii ni BMG Online TV.
BMG, pamoja daima.